Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole hapa pamoja na Tanasha Donna Oketch.
Yep. Mm.
E bwana, hii taarifa imesha hapa
Ya kuhusiana na Tanasha Donna Oketch kudaiwa 800,000 za Kikenya na Kenya shilling kwa sababu alifanya surgery ya kuongeza makalio, lakini mwisho wa siku inaonekana alienda hivi kinyume na makubaliano.
kwa ajili ya surgery. Alienda kinyume na makubaliano.
Ni yale yale kama Wema Sepetu, kwa sababu wanalalamika kwamba walikubaliana kwamba utakuwa una posti, yani kama vile kusema kwamba vitu kama vile hii huduma kwa watu fulani inapatikana. So unajua zile kwamba una asili wewe una nguvu, watu wakishasema zamani nilikuwa hivi, sasa hivi niko hivi, na wale waliosababisha nikafanya hiki, nikafanikiwa kuwa na shape la hivi ni watu fulani.
Ni hawa.
Kwa hiyo wale watu watapata wateja kupitia wewe. Kwa hiyo ile ni kama ndio malipo yako, yani ambayo gharama yako kitu kidogo sana.
Mbona ni kitu msingi.
Sasa sema watu wanaona kama vile aibu. Ndio maana hata Mange Kimambi alimwambia Wema Sepetu, yani wewe ulishindwa tu kufanya kazi ndogo ya kumposti kusema kama jamani mimi walifanya hivi, unakuwa proud tu. Kwani tatizo ni nini? Si mwili wako ule. Lakini unakuwa unaogopa, unajihofia kama nikisema hivi watu watanishangaa sijui. Hapana. Umeona, kwa sababu hata Wema Sepetu angefanya tu kwamba jamani, ukitaka kuwa na mwili kama wa kwangu basi wacheke watu kama hawa. Zamani nilikuwa mnene sana, lakini hawa watu ndio walisababisha mimi wakaniconnect mpaka nikafanywa surgery nikawa fresh kabisa. Kama ukitaka kama mimi au kuwa zaidi ya mimi, unaweza kawacheki hawa watu. Ilikuwa tu ni kazi ndogo sana kuwa na post hivyo, na Wema Sepetu kwa ni kwa wiki mara tatu una post unaongelea hilo swala. Kwa hiyo na Tanasha naye pia kwa amepewa condition zake, na yeye labda kwa wiki utakuwa na post mara ngapi. Sasa mambo yakawa yamebadilika.
Hao jamaa bwana wanajiita Body by Design Kenya.
Okay.
Body by Design Kenya.
Okay.
Hawa ndo kampuni sasa ambayo ilimfanyia BBL Tanasha Donna Oketch in return for a post on their social media.
Tanasha. Okay.
Kwamba bwana, kitu ambacho walikuwa wanakitaka ni kwamba Tanasha anafanya, alafu malipo ya hawa jamaa ni kupost kwenye social media za Tanasha Donna Oketch.
Okay. Sawa sawa.
Sasa huyu hapa anajiita Rispa ndo mtu ambaye amekuja kumwaga haya mambo yote.
Okay.
Tanasha Donna Oketch aliweza kumcheki Rispa kwenye akaunti yake ya Instagram na hiyo DM ya Tanasha huyu Rispa ameiposti.
Okay.
Tanasha alienda kule akajimwaga kabisa, anasema Rispa, how are you? Are you good? Hi. Akasema kwamba akaja Tanasha akaendelea kwamba do you have a WhatsApp number? I can reach on you. I can reach you on. Huyo ni Tanasha Donna Oketch. Sasa namuomba huyu Rispa WhatsApp number kwa sababu aliweza kutamani shape lake.
Rispa. Sawa sawa. Nataka awe kama yeye.
Alafu Tanasha akaendelea kujimaliza kabisa, anasema I would like to talk to you about your cosmetic surgery experience. Tanasha huyo anajimaliza.
Unaonekana uko vizuri. Nataka tuongelee kuhusiana na mambo ya cosmetic surgery experience kwa sababu wewe unaonekana umeshafanya hicho kitendo.
Lokole bwana ameupata huo ubuyu, alafu anakuja na kusema sijaongea chochote, nimekuta Kenya, jimalizeni na watazama.
Kwamba ameikuta Kenya.
Kwamba mimi nimepost hiyo
Hajaongea chochote. Hajaongeza chochote wala hafanyi hataki kuongeza chochote, ila yeye kaikuta Kenya. Nyie jimalizeni Watanzania na wengine wote na Wakenya wakiwemo, mjimalize.
wa Tanzania. Huyu hapa akaja akasema kwamba hilo sio tatizo, Wakenya tuna deni mpaka China.
Deni la taifa.
China wanatudai. Tatizo dogo hili.
Watu ni raha sana hivyo, Kenya tuna deni mpaka China.
Sasa kwamba walai sisi tulishazoea. Huyu hapa akaja akasema kwamba kwa siku tunakopa bilioni 3.2. Leo 800,000.
Kwa sio tatizo. Yaani kwamba tunadaiwa na sisi pia Tanzania tunadaiwa.
Sasa kwamba sasa kama wajukuu na watoto wangu wanadaiwa 100,000, Donna ni nani ashindwe kudaiwa? Na usisahau jamani, mimi sina watoto bado na ngoja, lakini wijukuu zangu.
Wana deni.
Sina watoto bado, nitazaa baada hata miaka 10, lakini wewe utakapozaa mjukuu wako.
Ndo hivyo Deni liko pale pale.
Tanzania si tunadaiwa bukubuku.
Bukubuku. Ila uko serious na maisha. Tunaweza gani wa kupunguza deni kiasi hicho? Kwa sababu jana nimesikia limefika si bilioni 60 na ngapi, si ni dola zile, si hela nyingi sana.
Wanalalamika mpaka sasa kwamba miradi zile ambazo mmesema mnajenga kwa fedha zenu ziko wapi? Mbona deni inazidi kuongezeka kila kukicha? Kwa hiyo ukigawa ile pesa, mimi naamini hapo ziko nadaiwa hata milioni 10 peke yako hapo na mtoto wako na mjukuu wako.
Nani? Wanasema hata buku bwana.
Hapana, igawa ile pesa, nenda kwenye nani wameposti serikalini, nenda kwenye peji ya Ikulu kule utakuta taarifa. Alafu uangalie deni ambayo unadaiwa, alafu gawa kwa watu, utapata hela unadaiwa wewe. Ile pesa ambayo tunadaiwa, alafu izidishe, igawe kwa idadi ya watu ambao inasemekana milioni 60, alafu angalie mimi nadaiwa shilingi ngapi.
Kumbe
Buku. Buku. Sasa buku singekuwa imeshalipwa na serikali. Sasa kwa sababu buku manake mara watu milioni 60 inakuja ni hela ndogo sana. Kwa ni hela ambayo inaweza kalipwa na serikali. Tena hata ni makusanyo ya siku moja, hata wiki, hata siku mbili nalipwa deni la. Wewe tuna deni kubwa sana. Deni kubwa ndugu yangu. Fuatilia siasa ndugu yangu. Tatizo waga na mbea kwanza, udaku kwanza.
Sasa kwamba mimi jamani, silikwambia watu mchana wakanibishia mpaka ikabidi ni posti mpaka na ushahidi wa chatting. Anasema yani hiyo ndo habari ya kwa Kenya nao. Anasema kwamba nani issue ni kwamba hakupaswa kurejesha fedha, bali aliingia nao makubaliano kwamba baada ya surgery anatakiwa kuwa anaposti walau posti 2 kwa siku as ambassador, but in fact she didn't. Na ukizingatia hips na wowowo kashapata tayari.
Muonekano ambao alikuwa anautaka ameshaupata.
Sema anafanya makosa bwana.
Lakini sema tu si wanashindagwa nini? Au unajua kwamba eti hawezi kunibadilisha mwili wangu.
Yeah.
Kwamba unajua kuna vitu vingine
Au kwamba nisipoposti watu watajua hii nimepata uji, watu wanajua ni surgery.
unajua ni surgery, wewe umebadilika ghafla. Alafu unajua sometimes labda ni kule kujikuta kwamba kwani wataninyang'anya mwili wangu? Watanishtaki, wakinishtaki nasema kwamba mimi nilikuwa hivi hivi. Mimi nimekonda kwa msongo wa mawazo, kama ni kukonda, kama ni kunenepa nimenenepa kwa maisha yangu mazuri. Kwa hiyo huenda ni kitu ambacho hakina ushahidi.
Sasa hivi Rispa ndo anaingia katika
Beef.
yani katika kwa sababu Rispa si ndo alimpeleka.
Yeah, alifanya connection.
Kwa sababu hapa ukisoma hapa kuna hii taarifa inasema kwamba
Alinicheki.
huyu Rispa alimpelekea huu mbea Edgar.
Okay.
Akasema hi Edgar. Anasema Tanasha alini approach akaniomba tuweze kuzungumza kuhusiana na my surgery experience. Nilifanyia wapi na vitu kama vile. Anasema at that moment hawa Body by Design Kenya walikuwa wanatafuta influencer wa kufanya nao kazi, na condition ilikuwa ni wanakufanyia BBL, lakini utakachowalipa wenyewe ni kuposti kwenye mtandao wako wa kijamii. So kwa wakati ule bwana, kipindi amenicheki nikaona hii ofa inamfaa nani? Tanasha Donna Oketch.
Donna.
Unaona, na hawezi kulipia chochote, wenyewe tu wanataka kufanya wanamfanyia surgery, lakini malipo yao ni kuposti kwenye mitandao ya kijamii. Kwa maana yake huyu unaonekana kabisa kwamba kesi kwamba ulituletea tapeli.
Okay. Tamwangia yeye. Lakini mtu ambaye alikuwa sio hawezi akapata kesi kwa sababu anasema mimi alikuja akasema kwamba una shida hivi, wewe ulifanyia wapi?
Yaani
Ulifanyia wapi? Akasema okay ni sehemu fulani.
kiutu kwamba bwana wewe kwa sababu huyu alifanyiwa, lakini sasa wale wakatoa ofa kwamba bwana tunatafuta mtu ambaye ni star kidogo, tutamfanyia kazi.
Mwenye ushawishi mkubwa.
Huyu akasema kwa vile nyewe mlinifanyia, akawaletea.
Na mtu ambaye kwa na Tanasha mwenyewe kwa ameshamcheki Rispa.
Wakamwamini kwamba huyu tushamfanyia, alafu ni aga anatuletea labda wateja na nini.
Lakini yeye pia atakuwa na cha kujilinda kwa sababu Tanasha ndo alionekana alimcheki.
Yaani yeye hana kosa ila kiutu kwamba bwana mimi si ndio nikupeleka kwa wale watasema da mwanangu ulituletea tapeli hapa.
Kwa maana kwenda hizo lawama lawama ndio maana akaamua kulimwaga.